Kamati ya bunge kuhusu elimu na akizungumzia mikasa ya moto shuleni pamoja na kutoa ripoti ya madai ya ubakaji uliotekelezwa katika shule ya Moi Girls hapa Nairobi.
Kweli kabisa, amesema mbele ya kamati ya bunge kuwa hakuna shauku kuwa ubakaji ulitendeka katika shule hiyo ya upili ya wasichana ya Moi. Hebu tusikize matamshi yake.
The school perimeter wall was porous and could allow strangers entry into the compound, and that we found quite alarming, actually. We also found the dormitories were left open at night, and so doors to the dormitories were actually wide open in the night. And although there was an apartment for a matron that was actually attached to the dormitory, we were informed also that when this event took place, that the matron who was asleep, and even after students had banged on her door for a while, there was no response, and she actually waited until morning.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Kitui wamekosoa hatua ya tume ya kuwaajiri walimu.